أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى. Mwanzo katika namna ya kuanza khutba yetu ni wasia katika nafsi ya kwangu na zenu, mahsusi ya kuhusiana na neno kuu takwa. Namna mzuri ya kuomba ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweke sisi na kutufanya katika minal muttaqin. Dua ni kuendelea kuomba kwa maneno haya na khutba hii pia atufanye minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tuendelee kuambizana katika kile ambacho tunachotakikana kuambizana katika wakati huu na muda tulionao. Ama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama maneno mengi ametufunda, nasi pia tunafundwa na kufundika. Subhanahu wa ta'ala maneno mengi kadhalika pia ametuambia. Lakini anwani ya khutba tunaomba dua, lakini dua zetu hazikubaliwi. Kwa nini? Wa anwani ya khutba kila leo kuchavyo dua tunaomba na hazikubaliwi. Swali, kwa nini? Katika Ramadhani ibada nyingi tumefanya, kumi la mwisho maombi mengi tumeleta katika kumi la mwisho ndani ya usiku ambao tunaita qiyamul layl. Na kila mmoja wetu alifanya jitihada katika namna ya kuomba. Tuambizane, wakati mwingine anaomba mali, mwingine anaomba afya, mwingine makazi, mwingine watoto. Kila mmoja anatofautiana katika namna, lakini kwa nini? Wakati mwingine watu wanafikia hadi ya kususa kusema Mungu labda kafilisika. Haya ni maneno yanayokupeleka katika kufuru. Wasifu wake huwa hafilisiki na hatofilisika. Past tense, present tense, future tense. Wakati huu ujao na katika tegemezi ya nyakati zote. Tuambizane, ikague nafsi ya kwangu kwanza na ya kwako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sababu za dua kukataliwa, moja la jambo anasema mwanadamu yoyote, idha taraka al-abd du'a liwalidaini, pindi mja atavyoacha kuomba dua kuwaombea wazazi wake wawili, kaacha utaratibu wa kwamba humuombei baba wala mama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam athari yake anasema inqata'a rizqahu, athari ya mwanzo ukatikiwa mimi na wewe riziki zetu. Hapa wako watu leo kwa maksudi wanasema kuomba dua kuwaombea wazazi haifai, kuomba dua kumwombea baba wala mama waliotangulia mbele za haki, jambo hilo ni haramu. Swali la pili, wewe tukusikilize au mtume tumsikilize? Ubora wa majambo tumsikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu kitendo cha kuacha riziki zetu zinakatikiwa, maisha yetu yanaendelea kuwa magumu, dua zetu tunazoomba sisi kwa kujiombea ikisha tukawasahau wazazi ni moja ya sababu ya sisi kukataliwa na kutokukubaliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume cha mzazi, hivyo ulivyo singekuwa uheshimiwa wako, mali zako ulizonazo singekuwa. Sababu ya mwanzo ni wazazi. Katika Surat al-Fatiha ukisoma kule mwisho wa aya, ghayril maghdubi alayhim waladdallin, kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, kabla ya kusema amina, maneno ambayo kila mmoja wetu hapa ni mwalimu na anajua, ni kusema rabbi ghufirli, alafu waliwalidayya, e Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, ikisha wasamehe wazazi wangu wawili. Sasa katika moja ya sababu ya dua zetu leo tunazoomba usiku na mchana, kila baada ya swala, leilan wa nahar, moja ya sababu ni sisi kuacha kuwaombea dua wazazi wetu. Rudi tena katika hadithi yake Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, idha mata al-insan qila wa idha mata ibn adam, mwanadamu atavyokufa, inqata amaluhu, yake majambo yote pirka zake zinakatika, zimekwisha, hana tena nyendo. Ulikuwa mkurugenzi, wewe mkurugenzi atapewa mwingine. Ulikuwa wewe ndio rais kamili, rais atapewa mwingine. Ulikuwa, hicho ulichokuwa nacho atapewa mwingine, kuonyesha ya kwako yamekwisha.
Kwa mujibu wa Uislamu, Mtume akasema illa min thalatha, matatu yako majambo hayakatiki, mengine yote harakati 99 katika dunia au 97 ulizonazo. Dereva wa ndege ndo tena si dereva tena, ulikuwa kondakta katika ndege ndo huna tena nafasi hiyo. Hayo yengine yaliyobaki yote yamekatika. Yaliyobaki kwako katika kuhuisha ni mambo matatu. Mtume asema jambo la kwanza, sadaqatun jariya, sadaka endelevu. Katengeneza msikiti kama hivi watu wanaswali, ukawezesha katika taasisi ya dini, mfano madrasa, barabara, hospitali, kwa manufaa ya jamii. Alafu la pili, Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, au waladin salih, au mtoto mwema. Wa sampuli gani? Yad'u lahu, anayefanya nyakati kumwombea dua mzazi wake au wazazi wake. Preview upande wa pili, kukataa kuwaombea dua wazazi, tafsiri ya kwamba wewe utakuwa sio mtoto mwema. Kilichotakikanwa ni mtoto mwema. Dua ni haramu, haitofaa kwa wazazi. Tutoshekane kwa maneno ya Mtume, wewe na mimi itakuwa sio watoto wema. Ili upate wema, dumu pale pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Eneo la tatu, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, au sadaqatin jariya au waladin salih, au waladin salih yad'u lahu. Cha tatu, au ilmu yuntafa'u bihi, au elimu yenye manufaa umeacha na watu wanaendelea kunufaika. Sababu ya pili ya dua zetu kukataliwa, Mwenyezi Mungu aliyotuumba asema, ya ayyuhalladhina amanu, ya harfu nidaa, kuonyesha Mungu anazungumza na watu wenye akili timilifu. Ya Mungu kayapiga teke ukayaweka mgongoni, tafsiri ya kutokuwa na ukamilifu unayo wewe. Mwenyezi Mungu anazungumza na watu wenye akili timamu, ya ayyuhalladhina amanu, na sisi tulioko hapa wote tunazo akili timamu, Allahumma ja'alna minhum. Asema kulu min tayyibat, emkuleni katika vyakula vilivyo vizuri, wa'malu saliha, empanyeni vitendo vizuri, shikamaneni na matendo mazuri, achaneni na lugha mbaya, achaneni kutizama vibaya. Fungua leo simu yako katika WhatsApp, nenda Facebook, nenda katika YouTube, mabaya mangapi? Nenda TikTok, leo kumejaa maovu mengi. Sasa kutizama ya kwamba moja ya sababu ya kukataliwa dua zetu, ambazo wakati mwingine unawaombea watoto wako mambo si mazuri, biashara zako kila leo misingi unakata, hakadha, katika namna ya kuomba kila mmoja wetu anajua. La pili, tizama namna ya chakula chako, alafu tizama namna nyingine matendo yako na yangu. Kwa kulitizama hili, waqala sallallahu alayhi wasallama, Bwana Mtume akasema, iyakum wazina, hadharini na kitu kibaya kiitwacho zinaa. Leo nijikague mimi ninayosema na wewe unaonisikiliza. Fashion ya leo ya maisha imekuwa mtu asivyokuwa na mtu tena wa jinsia tofauti tena. Leo mtu anahisi kwamba hajaenjoy katika maisha. Nikwambie nami pia njiambie, ni katika asbabi ya kukataliwa dua zetu au maombi yetu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo iyakum wa zina, emu iogopeni sana zina, hadharini na zina, kwa sababu ni dhambi baya. Lau kama bado mmoja hakutoshi, fursa ipo, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahid. Ukihisi kwamba hautokuwa muadilifu, tosheka na mmoja, usitake muhali. Yule mmoja wako tosheka naye, usije ukatoka ukaenda ukazini. Nawe pia ambaye bado hujaoa useme kwamba mie sijaoa basi labda niende tu na haya, ni haramu, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fa inna zina, hiyo zina fihi arba khiswali, kuna madhara manne yanayopatikana katika zinaa. Yule ambaye ni mume wa mtu lakini bado hatoshekani, kenda rangi tatu kwa na watu wake, chamanzi ana mtu katika simu yake amejaza mapassword katika kila kona, akaenda kuoga na simu yake kwa pani. Haya maisha gani? Maisha yasiyo na uhuru, simu ikipigwa inaminywa. Hiyo zinaa unaoifanya, ogopa madhara manne ambayo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia. La kwanza asema yudhhabu, anasema Bwana Mtume albahaa anil wajhihi au an wajhihi, inaondosha nuru katika sura yako, appearance yako inakuwa sio mzuri. Sura ya mu'min inatakiwa wakati wote meremete kwa nuru, inatakiwa iwe na muonekano kwa nuru. Tuache ile rangi nyeupe, rangi ni jambo jingine. Kuna ile nuru kwamba huyu ni Muislamu, huyu mashallah, Anaonekana ni watu wanakupeleka katika uchamungu, katika uwali. Jambo la mwanzo, nuru inaondoshwa. Jambo la pili, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wayaqta'u rizqa, zinaa inasababisha kukatikiwa na riziki, maisha kuwa magumu. Sababu ya pili ya dua zetu kukataliwa, maovu yetu tutendayo. Kwa kuonyesha kwamba riziki zetu zinakatika, biashara haziendi, misingi na katika, mambo yamekuwa si mambo. Jikague, jikague. Alio mwanamke ajikague, alio mwanamume pia ajikague. La tatu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wayuskhitu arrahman, ughadhibikiwa wewe na mimi naye Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anakuwa na hasira wakati wote kwa kujipamba na kitu kinachoitwa uzinifu. Jambo la nne na la mwisho, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema si namna nyingine pia, bali wayujibu alkhuluda fi nnar, mtu huyu anawajibikiwa kupata adhabu kali sana ya moto wa Jahannam. Upande mwingine Mtume akasema azina yurithu alfaqra, zinaa inasababisha ufakiri na urofa wa hali. Tumalize khutba hii kwa kusema hiyo ndio dunia, wa dunya hulwa, na dunia ni tamu. Wazuri kila leo wanazaliwa, kila leo wanajua mapambo ya kujipamba. Kwa hiyo sababu ya kukatikiwa dua zetu kuto kukubaliwa ni haya. Kwa hiyo lau kama tutaipamba sana dunia tukaacha akhera, tukuambie pia nijiambie kwa mujibu wa aya, wamal hayatu dunya illa mataul ghurul. Haikuwa hii dunia ambayo leo tunaona ni tamu, wanawake leo wamekuwa ni wazuri, unasema nafsi ya kwangu ndio hapa hapa, ukipata tumia, ukikosa jutia. Elewa hii dunia si lolote, si chochote, dunia inakwenda zake. Bwana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallama, lamma khalaqa Allahu subhanahu wa ta'ala, au inna Allah subhanahu wa ta'ala lamma khalaqa ad-dunya, ama hii dunia ambayo sisi leo twaiona kuwa ni tamu, alipoiumba hii dunia, nadhara ilaiha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliitizama dunia kwa macho mawili, thumma a'rada anha, ikisha Allah akaipuuza dunia kuonyesha si lolote si chochote. Thumma qala Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema wa izzati wa jalali, na hapa kwa utukufu wangu na nguvu zangu nilizo nazo. Mwenyezi Mungu akasema kuiambia dunia, ma anzaltuki illa fi shiralil khaliq, sikukuumba wewe dunia isipokuwa kwa waja wangu walio waovu. Wewe dunia utakuwa ni starehe kwa wale wasioijua akhera. Kuona watu leo tunaiacha akhera, tunaacha matukufu ya Kiislamu, tunavamia yasiyofaa, ni kuto kuitambua vizuri akhera yetu, ikawa tunapupia pale ambako si kwetu. Ama nukta ya mwisho katika hutuba yetu ya kwanza, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuonyesha uharamu wa majambo kufanya. Bwana Mtume anatuambia neno katika maneno ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati, mnyi mlioamini kuleni katika vizuri, ma razaqnakum, katika vile mlivyoruzukiwa. Jambo hili likenda mbali sana, hayo ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akataja jambo katika sehemu ya simulizi la hadithi, mwendelezo wake. Bwana Mtume alichotuambia sallallahu alayhi wasallama asema, thumma dhaqala ar-rajula. Mtume alivyotaja katika kutajwa katika mfululizo wa hadithi na aya, akataja mbele za sahaba kumtaja mmoja katika mtu ambaye tukio lake linatajwa. Anasema mtu ambaye yutilu safara, mwenye urefu wa safari mfano wake, lakini asema ashaghtha, nywele zake zipo timutimu, haikutoshekana. Akbar, asema pia amejawa na mavumbi. Yule mtu yamuddu yadayya ila samaa. Twataja hutuba yetu sababu ya dua zetu kutokukubaliwa. Hata ukisema rabbana atina fi dunya hasana ni dua, lakini kagua vigezo na masharti ya kuomba vimetimia. Yule bwana mkubwa anasema yamuddu yadayya ila samaa, mikono yake ameinyanyua kuielekeza mbinguni. Wa huwa yakul, ilhali anasema kumwambia Mungu, ya Rab, ya Rab, e Mungu nipe kadha, nipe kadha, nitatulie hili, nitatulie hili, nifanyie hili, nifanyie hili. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatuambia maneno katika maneno ya kusema, kadiri ya kusema kwake yule mwenye kuomba anasema mat'amuhu haramu, chakula alichokila akapata mabavu ya kuja kusimama katika kisimamo kile cha haramu. Hapa tunapata sababu nyingine, Ya dua zetu kukataliwa, vyakula tunavyokula, vyanzo vyetu vya riziki zetu zikoje? Sio kwanza ukamwonea Mungu kwamba huu sasa mwaka wa 5 na kesha nafunga naomba, mbona hanipi? Mjikague kwanza, nami pia njikague. Kwa hiyo kuwa na chakula cha haramu, vyanzo vyake ikawa ni haramu, hiyo ni moja katika sababu ya kukataliwa dua zetu. Bwana Mtume akasema wa mashrabuhu haram, kinywaji alichokinywa mpaka akapata mabavu ya kusimama pale ni kinywaji cha haramu, haikutoshekana. Wa malbathuhu haram, wa malbasuhu haram, na mavazi aliyovaa kijana yule, mtu yule, pia na yenyewe pia ni ya haram. Mimi nawe leo kanzu hizi tulizovaa, barakashia hizi tulizonazo, majumba tunayoishi yakoje? Kila mmoja wetu ajikague, jikague, alafu endelea kuomba kwa Mungu kwanza kunusuru akuvue katika dhambi ulilo nalo. Lakini haikutoshekana tu kwa mtu huyu, wa khudhiya bil haram, na amelelewa katika misingi ya haramu. Baba, mama, mlezi, kuchuma chumo la haramu, unamuibia bosi wako, unaibia kampuni yako, unaibia taasisi yako, unaongeza ma 0 0 0 0, signature unaforge, unapata pato lako, riba hauishi kuingia katika mabenki, kausha damu hazikuishi. Wewe unachofanya ni cha haramu, ni moja ya asbabu ya ukataliwa dua kwako, na pia unalea kizazi ambacho kitakuja ukataliwa dua zao, kwa sababu wakhudhiya bil haram, umelea kizazi katika misingi ya haramu. Usitafute mchawi ni nani, usitafute sharifu yuko wapi, usitafute mibuyu iko wapi. Rudi katika misingi ya kuomba dua zako. Kagua mavazi, kagua kipato chako, kagua kinywaji chako, chakula chako, hakadha. Hotuba hii tuikamilishe kwa kusema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatunasihi sisi katika hali ya kutupenda, katika nasiha ambazo ni mzuri sana. Bwana Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ayuha nnasu, nye watu nye, ittaqullaha. Jambo la kwanza, mtiini Mwenyezi Mungu. Utiifu ukipatikana Mungu ataogopwa. Lakini haikutoshekana tu kumtii Mwenyezi Mungu, wa ajmilu fi talabi, mfanyeni uzuri katika kutafuta kwenu. Kuna watu leo wanasema mie haya ndio maisha, maisha leo yashakuwa magumu, hali kwa hivi ilivyopigika, mie haijalishi halalin au haram, mie mradi mkono na watoto wangu uende kinywani. Manake ananunua moto, na wakati mwingine tunaununua moto kwa 500, kondakta amejisahau, kwako ni furaha, mpe 500 yake nauli yake. Kwa basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa ajmilu fi talab, fanyeni uzuri katika kutafuta, tafuteni vya halali, riziki yako ipo tu. Wakati mwingine tunapitwa na ibada kwa sababu ya kutafuta, lakini Mtume anasema fa inna nafsa lan tamuta, haitokufa nafsi yoyote hata tasawfia rizqaha, mpaka riziki yake ikamilishiwe. Cha kwako kipo tu. Waswahili wakasema kama ipo ipo tu, kama ni wa yes yes, kama ni wa no hatuwezi kusema no, bali kithirisha dua, muombe Mungu, chunga misingi. Kwa hiyo ikiwa fanyeni uzuri katika hali ya kutafuta, fattaqullaha wa ajmilu fi talbi, mchini Mwenyezi Mungu na fanyeni uzuri katika kutafuta. Fakhudhu ma halla, chukueni kilicho halali, pato halali chukua, kanufaishe na familia yako. Bwana Mtume akasema wada'u ma harrama au ma harrami, acha lile ambalo kwako limeharamishwa na Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khutba yetu, misingi ya dua zetu kukataliwa ni nini? Hizi ndicho ambacho tulichokuwa tunaendelea kuambizana. Ama sababu nyingine tutakuja kuikuta katika khutba ya pili. Mwenyezi Mungu atujalie sana kuacha vya haramu na kushika vilivyo halali, na Mungu atupe masikio yenye kusikia na mioyo yenye kupokea. Allahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa agnaba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba Jazaan min rabbika ataan hisaba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.